Hata jamii pia nayo inakuangalia. Vitu hivi lazima utokeze kwa sababu kutokana kuna ile mzio labda mtu ndio anapenda labda ufanye yani kitu ambacho unachokifanya labda akakipenda. Ushaona? Lazima afurahie nacho, siwezi nikasema eti
Kwa hiyo unakwepa vipi au unapambana vipi na au ndo unaishi nao tu yani fresh?
Hamna. Sasa mimi mtu labda mimi kaniuliza labda vitu fulani, labda tuseme hivi. Kuna zile mtu anakufuata labda DM labda. Anakwambia labda lazima nataka tufanye naye kazi hivi na hivi. Ila kuna ndio yani hivyo vitu vinajitokeza sana. Mademu si nini kutongoza, hivyo vitu mpaka hivyo vitu ni vipo. Kwa hiyo yani
Naona unawabarikia tu fresh unapita nao.
Hamna. Kuwabarikia uongo.
Oh.
Kwa sasa hivi bwana, sasa hivi magonjwa mengi.
Okay.
Magonjwa mengi
sana.
Moja ya kitu ambacho nakipenda kutoka kwako mwanangu ni how you respect people, namna ambavyo unaheshimu watu, ukarimu wa kutosha, lakini pia ni mkweli sana. Naamini kwenye swali hili pia utaniambia ukweli kabisa. Kwa mpaka saizi kwa haraka haraka ukikumbuka umewapanga wangapi?
Hamna. Hapana, swali gumu sana hili. Hapana, kwa kweli sasa sikajibu. Hii swali.
Yaani ukumbuki idadi.
Hamna. Swali gumu sana hiyo.
Sawa, kuna anyway hilo ni personal life by the way, lakini naamini bado kijana na una muda wa kwenda. Kumekuwa na wimbi kubwa sana kwa sasa. Dancers wengi wanaona da, mimi na dance kwenye ngoma ya mtu afu kiangalia nikipewa kiela tu inaisha. Hivi kipi bora, kuwa chini ya msanii ambaye unajua anatokea kwenye video yake na kwenda naye kwenye show zake, au kuwa dancer ambaye unajitegemea kutokea kwenye videos tu? Yaani ipi ambayo kidogo wewe inawalipa?
Sasa hapo wewe mpaka unakubali sasa kuwa na msanii na unaweza kufanya naye show yani Bennett. Na sasa ni wewe mwenyewe na makubaliano yako kama ni wewe mwenyewe umelizia. Ila kwangu mimi yani naweza kaa ngumu kidogo. Mimi napenda nifanye kitu na watu wote.
Okay.
Mimi sipendi kufanya kitu eti tunafanya mtu mmoja eti ukaniita kwenye kazi. Kwa sababu huwezi ukajua labda huo mtu ambaye upo naye, huo msanii mnafanya naye kazi, huwezi ukajua baadaye mkageukana, mkazinguana, aje ukazinguana sanao, utaenda wapi?
Yeah.
Maana ndio utafuta kwenye kazi, utaenda kwenye kazi ya mtu atakwambia wewe nikuita mara kwanza ukanivimbia. Na ukawa unavimba sana. Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri madansa msipende kung'ang'ania sehemu moja, jaribu kujinani na watu wengine ambao unaona ni wakubwa ambao wanaweza kukusaidia wewe na ukafikiria malengo yako. Hivyo.
Sawa sawa, asante. Mwanzo pale nilikustopisha, tulimgusia kidogo Chino na ulisema ni one among the brothers ambao wamejaribu kusupport what you have inside, kwamba ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amechangia wewe kujitambua, kukuelekeza baadhi ya mambo. Ningependa ushare na sisi story kidogo. Yawezekana tunamuona Chino kama dancer, kama msanii, kama rafiki wa Marioo na mambo kama hayo. Kwako Chino ni mtu gani? Mtu akikwambia muelezee Chino kidogo.
Mimi kwangu mimi brother Chino mimi ni brother yangu. Pia naye ndo anafanya mpaka sasa hivi hapa unaona hivi. Nimefika hapa. Pia anasaidia watu wengi pia. Kusaidia pia. Ndio mimi siwezi nikafanya mambo kupukupu bila kuuliza mablaza. Kwa pia ni Chino ni blaza fulani hivi, ni mtu simple. Na mwezi ana mambo mengi. Ila inabidi yani blaza, yani mwaka blaza. Yani tuseme yani hata sisi Bad Nation jinsi yani tulivyo yani.
Okay.
Ushaona? Sina watu fulani ambao japokuwa watu wengi wanatuhofia. Kwa sababu unajua ushafia kitu fulani hauwezi kila mtu atakuwa anakupenda. Watu wengine watakuwa wanachukia. Je, nazungumzia blaza ni mtu simple. Pia tunahitaji tena mpaka madansa kama wote ambao wanaweza kaja kufanya nao kazi, wasiogope kuja kumfuata blaza. Waseme eti kafika eti kiasi fulani wakashindwa kumfuata, yaani wewe uko issue yote unaweza ukaja kumwelekeza blaza, pia utamsikiza atachokuambia, mtu mkafanya mambo.
Okay.
Sawa, saizi yuko busy, tunaona anafanya mziki, anaimba pia na anatoa ngoma zake. Mungu mwema, zinaenda sana kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye anamiliki hiti za maana ambazo ni club banger vile vile. Vipi, bado unapita njia hiyo hiyo na kuna ndoto siku moja utaimba?
Vitu vipo.
Kwa nini wengi mnaingia kwenye kuimba msibaki kwenye kudance?
Sasa hapo hiyo inatokana sana wewe jinsi yani wewe ujipanga, kama wewe umeamua ukae tu sehemu moja ni wewe. Ila mtu kama mimi lazima nijiwe, kwa sababu nishaingia kwenye, unajua kwenye sanaa lazima ujifunze vitu vingi, sio ujifunze kitu kimoja. Ushaona? Kwa hiyo mimi nafuata nyendo za mablaza hivyo hivyo watavyoenda na mimi ndio hivyo hivyo. Japo ndio sio unaenda kwa kila kitu, lazima utaangalia, je, hichi kitu nachoenda je kizuri hivi na hivi. Kwa lazima uulize yani kwa makini ili uweze kuelewa hii game ipo vipi. Kwa hiyo unakuta mablaza kila kitu chochote unachofuata unaona sikielewi, lazima nitafuata wakubwa nielekeze bwana hapa hapa na hapa. Hivyo.
Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, na bado tupo na Dogo Noma, wengi tumemzoea na tumemfahamu kwa jina hilo. Moja kati ya dancers ambao wameanza kufanya kazi akiwa mdogo kabisa. Mdogo ninavyokuambia mdogo, under 18 kabisa, lakini mpaka alipo kuna mtu pembeni usije ukahisi labda ni bodyguard na nini, ni level fulani ashakuwa ni manager. Things are under control, somebody taking care about each and everything ambacho vinakuwa chini ya bwana Dogo Noma. Tutapiga naye story, manager naye atatueleza namna ya kumpata baadaye baadaye, lakini kwa saizi napenda tushare dakika 5, 10, 8 hata 30, tunaweza tusimalize historia yake, lakini natamani tufahamu, yawezekano kawa inspiration kwa vijana wengi sana. Wengi wanatamani kufika hapo ulipo. Natamani ushare na sisi story kidogo, historia yako kwa ufupi. Yawezekana mwingine leo ndo unatengeneza shabiki mpya, hajui hustling zako zilivyokuwa. Tungependa labda kidogo umjulishe, kwa mfano unaitwa nani, ulizaliwa wapi, kwa historia yako kwa ufupi mpaka hapo ulipofikia, ili hii itumike kama njia ya mwingine pia kumtia moyo kutokata tamaa na neno lako kwao. Tuanzie hapo, historia yako kwa ufupi. Dogo Noma ni nani hasa?
Mimi sio kwamba eti mimi nilijiita. Mimi sijajiita mimi hili jina.
Yeah.
Ushaona? Mimi hivi vitu yani mimi jina nilipewa kwa sababu ya kitu ambacho naweza kukifanya, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu mbona dance kwamba siogopi, sio muoga, siogopi kamera, sifanyi hivi, yani vitu nilifanya vitu vikubwa kwamba yani mtu akiangalia anasema huyu ni mtoto lakini akanyaga sana huyu mtu mzima huyu na hivi. Japo kwa watu wakapenda ndo aniita tu hivyo Dogo Noma.
Okay. Maisha yako labda kidogo tangu umezaliwa mpaka hapa Dogo Noma likazaliwa palikuwaje? Mtoto fulani msumbufu au mtu mtulivu sana home? Kasoma wapi? Au aliona shule bila nichelewesha bwana, fanya mambo yangu.
Hamna bana.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Mpare.
Okay.
Ila mamangu Mluguru.
Okay. Kimo kinajieleza.
Pia mimi bwana, mimi yani kwenye haya maisha bwana, bidi mtu yani akili sana, pia huwa wasikiza sana wakubwa. Kwa kwamba mimi nafika paka hapa, sio nimejiendesha, nimesikiliza wakubwa pia anachoniambia, kana respect hivyo hivyo naenda nao mpaka nafika. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri pia na madansa wengine ambao mnaona hivyo, msije mkaona ndio jebu pia ndio kuongea. Pia kuna baadhi ya wazazi wengi pia wanazingua sana watoto wao kwa vitu kama hivi. Ila mimi kwa naomba ni unapomkataza mwanao kufanya kitu fulani ambacho yeye kakipenda, ukamkataza, umeona? Ndio akaja labda akakusikiliza, ndio. Sije baadaye mwanao akaja kunini, mwanao labda akaja kuharibikiwa. Usije ukaja ukashangaa sema bwana, mimi mtoto bwana, mama mtoto atakuja atakufuata bwana, mama mimi nilikwambia mimi napenda kitu fulani lakini wewe ukaona nikazia. Wewe unataka mimi nifuate nyendo zako wewe unazotaka wewe. Unajua kwa sababu kuna wengine mpaka sasa hivi hawafuati vitu vya sasa hivi, wanaupendea tu zamani. Uzamani hawafuati vitu vya sasa. Vitu sasa lazima uende navyo Bennett. Shona.
Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri, napenda sana kuwa support watoto ambao vipaji kama vyangu kama mimi. Pia yani sio mnabana bana. Mnawapa muda sana kwa kunini wa kufikiria. Hivyo tu.
Okay. Kwa upande wako nimependa ushauri ambao of course ni moja kati ya logical things ambazo tumezoea mtu unaweza kuzipata kwa mtu mzima kidogo. Wanasema mtoto mdogo lakini hekima kubwa. Hongera, Mwenyezi Mungu akujalie hilo. Vipi kwa upande wako? Kuna support yote ambayo uliipata kwa wazazi ama walezi kwa kipindi ambacho unaanza harakati zako, kwa sababu umeanza ukiwa mdogo?
Yaani hata mimi pia wazazi wangu mimi mwanzo pia nao jambo hilo kupajalia kwa sababu vitu hivi bado vilikuwa ni vigeni. Ushaona? Yeah, walivyokuja kuona 1 2 3 na pia sifa ambazo wanazipata mtaani ambapo walikuwa wanapewa bwana maneno hivi na hivi, damu kumaleni hivi na hivi. Nao pia walikaa wakafikiria akaona japokuwa ndio huku Sikonga ndio kazingua, lakini hichi kitu anachokifanya mbona kama kinakuja, alafu respect kubwa sana. Ushaona? Kwanza wakana niombea dua, akaniambia bwana manetu bwana, wewe pambana bwana. Umeona utakuja utafika sehemu ambayo unahitaji.
Hapo ilikuwa baada ya varangati za kutosha hapo.
Yanapo nishapiga sana ni varangati ni kubwa sana. Yeye mwenyewe nilikuja nikaja nikatulia, nikafikiria. Nilikuwa bora tu niendelee tu na vitu vyangu kwa sababu wazazi wenyewe washakubali, kwa sababu unajua kuna vitu vingine ukiweza kuvifanya afu mzazi akakukunjia, huwezi ukaenda kokote.
Toboi na baraka kwanza ni
Ushaona? Kwa hiyo mimi niliwasikiliza pia nikawaambia na marafiki zangu bwana, fuateni bwana wazee wangu bwana, mimi waelekezeni hivi na hivi, 1 2 3 hivi na hivi. Hata kama ni uongo tu akubali, kwa sababu ni kitu ambacho ninachokipenda. Wewe unaweza ukaniambia eti niwe mtu fulani ambacho kitu mimi sijakilizia na sikipendi. Kwa hiyo ndio shangaa tu mwishoni naweza nikaribu na mwisho ikawa tu yani baadaye ya kujenga unabomoa.
Okay, sawa. Okay, tumezungumzia changamoto ambazo vijana wengi wanakumbana nazo, wazazi wanashindwa kupave the way kwa watoto wafanye kile ambacho wanaamini. Lakini fortunately enough kwako sawa, walikaza, baadaye mambo yakajipa. Ushapewa go ahead, wamesha kuruhusu kufanya kitu. Changamoto zipi ambazo hutoweza kuzisahau na ulivuka vipi ili iwe pia inspiration kwa vijana wengine?
Kwanza nimekutana na changamoto nyingi. Cha kwanza ni kama tushinda sana tushashuti sana mama video za bure. Kwa hiyo sio ukasema labda mtu anasema eti oh, mtu kwenye kuaso mtu anakwambia mimi aso sana mwanangu. Mimi mama mimi aso sana. Huu ni uongo. Ushaona? Asili inakuja na vitu ambavyo umepitia. Msikia?
Okay, ni changamoto gani ambazo ushawahi kukumbana nazo katika harakati zako tangu umeanza?
Mimi changamoto ambazo nimekutana nazo mpaka sasa hivi kwamba ni ushakutana na watu wengi ambao ni ambao wanaushauri ambao wanaushauri vizuri, na pia kuna watu wengine ambao wanaushauri vibaya. Umeona? Kama mtu mwingine anakuambia kwanza tamaa kwanza na changamoto gani? Ni kile kitendo ambacho umepanda sehemu kwenda kucheza afu ukapigwa buu.
Inakata.
Sasa inakata sana hiyo, pia nayo ni changamoto nao moja ambayo inaweza kukatisha tamaa. Ila mimi nilipambana. Umeona?
Okay.
Kaja kwa hivyo nikutana na mablaza ndio hivyo. Yaani kikubwa ninachoshauri yani vijana wenzangu wapende sana kumsikiliza mtu. Ila pia napo sikiza ambapo kitu ambacho unakiona dai hichi kitu kweli baadaye inaweza kanisaidia, sio unasikiliza kitu ambacho ni chapa na hapa afu kesho kinapotea.
Okay. Sawa sawa. Naona tuna jamaa hapa ambaye ulitambulisha awali kwamba ni manager, tutapiga naye story kidogo. Kwa shabiki yako mpya unayempata leo katika mitandao ya kijamii anakupata?
Unaweza ukaingia pale Instagram kwenye nani yangu pale utakuta namba zangu. Pia natumia TikTok.
Okay, majina?
Jina ndio hilo natumia Dogo Noma.
Noma. Okay, sawa sawa. Naomba tupige story kidogo na jamaa hapa, yeye ndo atatupa michongo zaidi. Huyu ndo mzee mkuu wa kitengo kidogo. Bosi vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho mtazamaji kwa mara ya kwanza angekutazama angehisi labda ushakuwa bodyguard wa mwamba bwana. Na umekunja sana nini?
Hamna. Niambie.
Fresh kwema.
Kama kawaida.
Okay, tumeambiwa wewe ndio manager una manage Dogo Noma. Majukumu yako makubwa hasa kwa Dogo Noma ni yapi?
Ya, mimi majukumu yangu makubwa sana kwa Dogo Noma, inabidi Dogo Noma aende viral. Yaani kama nilivyomshikilia kama hivi ndo nasimamia kazi zake, nini, mitandao yake, jamii, Instagram, TikTok, akaunti zake zote naendesha mimi. Kwa hiyo hata mtu ukimtaka Dogo Noma, una show na nini, lazima upitie kwangu, tunaongea, bageni, mambo yanaenda.
Okay. Tuna vitu vingi vya kujivunia kuhusu mtu fulani, lakini pia tuna vitu vingi vile vile vya kujifunza kutoka kwa mtu. Kitu gani unajivunia zaidi kwa Dogo Noma?
Kitu najivunia sana kwa Dogo Noma, kitu kimoja Dogo Noma ambacho kitamfikisha sana mbali. Dogo Noma ana respect sana, ana heshima sana. Anaheshimu kila mtu. Ndio maana mpaka leo tupo hapa na Dogo Noma nipo naye kwa heshima yake kubwa sana.
Okay. Tuokoe muda kwa sababu wewe ndo manager na unajua kila kitu. Namna gani tunaweza tukampata Dogo Noma, standards zenu zipoje, ni utaratibu gani unatakiwa kufuatwa na namna gani na pia katika maana ninaweza nikamhitaji aje dance hata kwenye ndoa yangu kumbe hairuhusiwi. Nikamdance asherehekee kipaimara kumbe hairuhusiwi. Utaratibu upoje wa kumpata Dogo Noma?
Utaratibu wa kupata Dogo Noma, check hata Instagram pale Dogo Noma 9, unampata pale, kuna contact zangu pale chini, kuna hashtag zangu pale Wizdad, ambaye ndo manager. Kwa hiyo pale ndo utakuwa ushampata.
Shukran sana. Huyo ni manager wa Dogo Noma. Nadhani kupitia story tulizopiga nao wote wawili na vitu vingi sana ambavyo tumejifunza namna maisha yanavyozidi kwenda. Yaani nimejifunza kitu kimoja kwa Dogo Noma, kuwa humble, heshimu kila mtu, fike mbali. Kazungumza watu wengi sana waliochangia yeye kufika pale. Lakini una kipi cha kuongezea? Acha kwenye comment hapo chini, naamini tutajifunza wote. Mpaka muda mwingine, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii.